Wa Arusha, lakini nimezaliwa Mwanza, Ugando. Mimi kwetu tuko watoto watatu katika tumbo la mamangu. Katika uzao wa baba tuko watoto 7. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi sina wazazi wote wawili, ila nina ndugu zangu tu. Nimesoma shule ya msingi ya Magana, ila sikubahatika kumaliza shule ya msingi wala sekondari sikubahatika kwenda kwa sababu mambo ya familia yaliingiliana. Babangu alifariki bado niko darasa la 6. Sasa mtu wa kuniendeleza kunisomesha alikosekana. Nikabaki mimi na mamangu.
Tunataka tujue sasa safari yako,
Yaani mimi kipindi tuko na baba na mama tulikuwa tunaishi vizuri sana, ila baba alikuwa na wanawake wengine. Kwa mamangu alikuwa ni mke wa pili katika kuolewa, alafu alikuwepo mama mdogo. Kwa jinsi nilivyokuwa Bennett na babangu alivyokuwa ananipenda, afu nilikuwa mtoto wa kike wa peke yangu, ndio ilikuwa inamuumiza mamangu mdogo. Kwa nini mimi napendeka? Yakaanza mambo ya Kiswahili, ushirikina, maisha ya shule yakawa sieleweki yakoje. Mpaka babangu akafanywa fitna, alivamiwa dukani akapigwa risasi akafariki. Tangu babangu amefariki, maisha yetu yalikuwa shida sana sana sana, maana baba ndo alikuwa tegemezi kwa kila kitu. Ikabidi nikaposwa bado mdogo, na baada ya kuona nimeposwa, shangazi zangu waliingilia kati, mambo ya Uswahili yaliendelea mpaka kumuua mamangu mzazi. Kwa nikabaki mimi kama mimi, familia ikasambaratika, kila mtu akaenda kivyake. Yaani hapa nilipo nina miaka karibia 10 sijawahi kuona kaburi la mamangu wala babangu wala hata kwenda. Kila nikitamani kwenda natokea vikwazo.
ishu ya babako kupigwa risasi
Aha, baba yangu alikuwa ananunua madini. Alikuwa ananunua madini dhahabu. Dhahabu alizokuwa ananunua katika kununua walizulumiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wale wenzao wakamwekea bifu na ndipo alipokuja kumpiga risasi na kupoteza maisha.
na mali zilikuwepo na mali alikufa nazo.
Mali alikuwa nazo, sema kwa sababu ndo ukewenza. Mimi kama mimi hadi kwetu nyumba nazo za urithi, lakini hapa nilipo sijui hata nachukua nani kodi kwa mambo ambayo nayapitia. Sitamani hata kwenda pale na kaka zangu, sitamani hata kwenda kuchukua hata 100. Lakini nyumba za urithi zipo ambazo na mimi nilipewa.
Huyo mwanaume alikuposa alifanikiwa kukuoa au ndo iliisha hivyo?
Hakufanikiwa kunioa, nilishia hapo. Nikapata mwanaume mwingine ndo ambaye alinizalisha mtoto. Baada ya kunizalisha mtoto alikuwa na mwanamke mwingine. Mimi sijui kama ana mwanamke mwingine, lakini nilikuwa naishi naye kama mke na mume. Yeye alikuwa na mwanamke mwingine. Ikafikia hatua mpaka mimi kuja kufuatilia mpaka kujua, tukawa tuelewana, akaniambia mimi na mwanamke wangu mwingine nataka kumuoa. Sasa upande wa kwao walikuwa hawataki mimi niolewe, wanasema watoto waki, yani tuseme kwa upande wa Kilimanjaro wanasema watu wa kule wakioa wanakuua, wanachukua mali zao, wakawa wanataka awe Mnyamwezi mwenzao. Ndio ikatokea vita kubwa sana. Mimi nikakutana yule mwanamke wake tunapigana mpaka nilipelekwa polisi maeneo ya Kwimba, na nilifungwa, nienda Butimba. Ni Butimba nimekaa wiki 2 magereza ya Butimba. Baada ya kutoka hapo ndo nilipoamua kurudi nyumbani kwa bibi yangu, kwa sababu kusema baba sina wala mama sina, nikarudi kwa bibi yangu Mto wa Mbu, Arusha hiyo Manyara, Mto wa Mbu. Nikarudi kwa bibi, ndo nimekaa kule na bibi, nikawa nafanya nauza duka la cosmetics na clothes. Baadaye nimeenda ndo nikapata ushawishi wa marafiki zangu ili kuja nao huku Dar es Salaam. Ndo nikaja nao Dar es Salaam. Nilipofika ndo nikafikia Kigamboni. Kuna mama mmoja alikuwa na chumba chake akawa anatuuza kwa design hiyo. Yaani mtu akija yeye ndo anabageni naye bei, wewe unaenda tu kutekeleza kitendo ambacho umeambiwa.
Unatekeleza, ukipewa shilingi ngapi anakuambia si unakula, si unaenda saluni.
Hela nyingi ambayo yeye alikuwa anakupatia wewe ni shilingi ngapi?
Sasa hivi nitasema nimekuwa kuwa, kipindi kile nilikuwa bado kidogo, nilikuwa na dau kubwa, lakini kwa hilo dau kubwa mimi sijui ni shilingi ngapi, lakini mimi nilikuwa nikipewa 20,000, 25 naona ni hela kubwa kwangu.
Kwa kila mtu au
Kwa mtu wewe kama ukitoka na mtu ndo unapewa hela hiyo. Sio kwamba kila siku utapewa. Kuna siku nyingine hauingizi kabisa, unakuwa tu hapo nyumbani.
kwa siku ambayo uingizi kabisa huwezi ukapewa hela.
Upewi hela, labda chakula ndo utakula, lakini hela upewi. Yaani wewe unaweza kuwa umechoka, lakini kama mtu amekuchoice lazima tu utatembea naye hata kama umechoka. Kwa sababu bosi ndo anasema umesha bageni hela akachukua na amesha kuchoice, lazima utatembea naye. Unaweza ukawa na 4, 5.
Kwa siku. Kipi kilichokuleta Dar?
Kilichonileta Dar es Salaam, nilivyotoka Mwanza nirudi zangu nyumbani kwetu Arusha. Muda nimekaa Arusha, lakini nilikutana na watoto wa Kimasai wanatoka Namanga, wakaniambia twende Dar es Salaam kuna maisha. Nimekuja Dar es Salaam nimefikia kufanya kazi za baa. Nimeshaenda nimefanya kazi hadi massage. Massage siwezi kuzitaja jina nilizofanya. Ila mambo yaliokuwa kule ni makubwa na ni magumu sana. Unaweza ukajiona wewe ni mdada uko smart, umeoga, umependeza. Mtu anakuja anakufesi. Lakini ukifika ndani, ukishamaliza kumfanyia massage, ukitaka maana massage ili upate chochote kitu mpaka usex na mtu ndio utapata chochote kitu. Kama ofisi labda inatoa VIP anaweza akawa ni 80,000, wewe unapokea 20,000 tu pale. Ili nao uonekane mdada, upendeze, usuke, uwe smart, lazima utakubali kusex na yule mwanaume ulienda naye ndani. Lakini unapofika kule ndani, ile hela ambayo unatamani akupe hakupi, mambo anayokufanyia ni tough fulani. Nimeshafanya staili nyingi za ajabu ajabu, mtu mnaelewana ndani kugeuza, mfanyia mambo ya ajabu. Shapigwa mtungo sana mimi. Au unaweza ukajikuta labda umefika kule unajikuta uko period na wakati ulikuwa mzima. Yaani kuna uswahili, kuna ushirikina mwingi sana. Yaani mpaka leo nafanya show za spa, lakini kuna muda zinachosha. Spa inachosha sana. Spa, yani spa upate laki mpaka useksi. Alafu kuna spa nyingine bosi anaweza akawa na huruma akanunulia chakula, au ukiingia na mteja ukitoka anakupa labda 10,000 elfu ngapi. Lakini kuna spa nyingine utajijua wewe. The way wewe utakavyoingia ndio wewe utajijua mwenyewe. Uchoiso sio anataka kila mwisho wa mwezi kila mhudumu wa spa aingize 400,000. Kwenye yani ndio inatakiwa isome 400,000.
Kila mwisho wa mwezi.
Kila mwisho wa mwezi mhudumu target yake ni 400,000. Usipofikisha out. Sasa utajua wewe utatoa wapi wateja, utafanyaje? Maana ndo hivi kutoka mkusanyiko, mara mnaenda bar, mnaenda na business card. Mtu mwingine unaweza kumwambia kaona ni ujinga, unamwambia unaambulia kupigwa, unaambulia kutukanwa. Mambo kama hayo yanatokea sana.
Mnaweza mkaruhusiwa kutoa hela nje na kuingiza ndani?
Ehe, kwa
Kwa mfano ukitoka hivi usiku ukipata mtu,
akikubali unamleta ndani, unafanya naye massage, unaingiza hela, unajiingizia kwenye jina lako ili utakapopiga target ukute una ile target.
inamaanisha unaweza ukatoka na mtu huko huko mkamalizana, then ukarudisha hela ofisini au mpaka mtu akiwa ofisini.
Mpaka akiwa ofisini, lakini kuna tofauti na ofisi, yani akiwa nje akipiga simu mnapigwa photoshoot, picha zenu zinatumwa mtandaoni. Chatumwa mtandaoni pale ana choice anamtaka nani, atapiga simu anamhitaji nani, na kama yuko nje anataka kufuatwa nje atatoa extra, badala ile hela anayotoa ya huku kama ni 80,000 atatoa 160,000. Kwa anatuma kiasi kwenye simu ya ofisi, akishatuma ndo unaenda. Lakini na kule panakuwa na changamoto, huwezi jua labda anakupeleka kwake au anakupeleka roji au kachukua hoteli, hujui anaweza kukufanyia kitu gani huko ndani. Inakuwa na penyewe ni changamoto.
Ni ushawishi upi mpaka umekufanya labda unaingia kwenye hiyo biashara?
Mpaka
Kuingia kwenye hiyo biashara.
yani ushawishi unaotokea pale mtu anakwambia unapata hela ya fasta tofauti na ile hela kwenda kusubiria mahali, lakini pale mtu akikubageni naye anakupa 20,000, 15, shilingi ngapi, yani unaona hela ni ya fasta kuliko kwenda Kukaa unaanza kusubiria hela mwisho wa mwezi upewe, unaona ni ngumu sana.
Mpaka sasa hivi maisha yako yakoje?
Nina chumba changu kweli nimepanga, lakini bado mambo hayaendi sawa kabisa. Bado mambo ni magumu. Spa unaenda unafanya, bosi usipo sex na bosi ndo huna kazi tena.
Kwa hiyo anayemiliki hiyo spa ni mwanaume.
Mwanaume ndo anamiliki, mwanamke anakuwa tu ni matron kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kuvaa, ndo hivyo.
Ni matukio gani ambayo umepitia huwezi kuyasahau?
Matukio ninayopitia siwezi kusahau ni hilo moja la kufanyiwa kinyume na maumbile yangu, yani sijalizia alafu mpaka naona huruma kwa kweli. Yani unafanyiwa kitu sasa niongeeje?
Ulikuwa wapi kati hapo? Ulikuwa kwenye spa au ulikuwa kwa huyu mwanamama huko Kigamboni?
Nilikuwa kwa huyo mama, lakini hata spa hayo mambo yapo. Mtu anakuja anatoa hela unaoitaka ya kukufanyia huo hela utakaitaka. Kama room hii ameipenda ni 80,000, atatoa 80,000, lakini ukifika kule ndani yeye atakachokitaka ndio utakachokifuata, kwa sababu mwingine anaweza akaja hataki massage, anataka mambo yake, yakienda anaondoka.
Ni changamoto gani ambazo umepitia sana?
Changamoto zinazopitia ndo kama hizo, unaweza ukafika ndani mwingine akaambulia kukupiga. Sasa kama ukiingia chumba unakuta umejifungia wewe na mteja wako, unaweza akakupiga, akakulawiti bila wewe kujielewa. Ndo hivyo, anaweza akaja labda na vitu vyake, kunywa pombe hii, kumbe sio pombe, kaweka cocktail zake mle, ukisha kunywa anakufanya anavyokutaka na anaondoka, si ameshalipa. Wewe umeshajiaminisha kwamba umelipwa, kumbe ndo hivyo anavyofanya mambo ya ajabu.
Wewe biashara yako unafanya kwenye spa, hukuwahi kwenda kwenye maeneo ambayo labda wanaojiuza kama watu wengine?
Hapana, mimi kwa kweli kwenda kwenye sehemu zingine sijaienda. Mimi ni spa, kwenye maspa, na hapo nilipofikia kwa huyo mama ndo nilipofanyaga hayo mambo, ndo nilikuwa nafanya, lakini kwenda kusimama barabarani sijawahi kwenda. Na sifikirii kwa sababu kwanza hapana. Hata kule spa unafanya tu kwa sababu nitafanyaje, sina hela, na unapata hela ya faster, unaamua kufanya, lakini sio kitu kizuri. Inaumiza sana kwa sababu unachoka. Unaweza kwa watu wakakuchoice labda watatu wanne kwa siku, ukasex nao ni ndani ya wiki, hebu jiangalie utakuwaje. Kuna mwingine anataka utumie na mafuta, kuna mwingine anataka utumie kinga. Yaani unakuwa hivyo. Kuna mwingine hataki tu, anataka tu akukerembeshe, au anaweza kaja akawa choice labda mko wadada wawili akawataka wote, anataka mfanyie forehand. Ukifika forehand anataka nyinyi kwa nyinyi msex ili awaone kupitia nyinyi. Inakuwa ni mtihani. Ndo unapokuta yale makundi ya kusagana yanatokea, kumbe watu wameanzia kwenye maspa, yanatokea huko.
So ulishawahi kufanya wewe forehand au ulishawahi kusagana mtu kama
Forehand nishafanya, ila kwenye kusagana hapo hela hakufika bei, kwa sababu mpaka tubageni hela afike ndo tufanye. Yeye anataka tu sexy ile anatuangalia. Kuna mtu anakuja ukishamfanyia massage anaenjoy kuangalia nyinyi ili apate ashki za kumaliza yeye.
mshafanya nini na yeye na
Yeye analizika afanyi. Yaani nyinyi mnajifanyia nyinyi kama nyinyi wanawake, yeye analizika, anatoa hela anawapa, basi anakuwa amelizika anaondoka. Asilimia kubwa wanaume wana mambo hayo sana. Ijapokuwa na wanawake na wenyewe wapo wanaokuja, wengine wanataka wafanyie wax, ukishamfanyia wax anataka umfanyie hivyo.
ushawahi kutafuta kazi sehemu nyingine tofauti naye ukakosa?
Kazi ninazozipata ni baa. Hii kazi za baa sizitaki kwa sababu zina ushawishi wa pombe sana. Bora naweza nipate hata kazi ya duka nifanye sawa, lakini asilimia kubwa ya hela ambayo iko chap chap unaambiwa ni kazi ya baa. Na kazi ya baa ndo yale yale unarudi kujiuza vile vile kama mwanzo.
Kwa hiyo unaamini kila anayefanya kazi baa yeye anajiuza?
Siamini, ila wapo wanaojiuza.
Kati ya baa na spa, unaona spa ni bora zaidi kuliko baa?
Bora ni baa ni nzuri kuliko spa, lakini bado kuna changamoto sana baa. Changamoto za baa, ukiingia counter chochote ukipata ni ya kwako, bosi haimuhusu. Yaani sijui nikwambieje. Bora ufanye barber shop kuliko ufanye massage.
Unajua kuna spa na kuna barber shop. Yaani barber shop unaenda kunyoa, unafanyiwa scrub ya kichwa imeisha hiyo. Lakini spa kama spa, haya. Kuna mambo ya ajabu sana kule.
Ni kitu gani ambacho wewe unatamani ufanye sasa?
Kwa sasa hivi natamani nipate angalau hata frame, hata kama ni ya kuuza matunda niwe nauza, hata kama ni mboga za majani nauza, na niwe na maisha yangu. Natamani kukaa na mimi niolewe, niwe na thamani kama wanawake wengine, nipate vitu vyangu, natoka najua natoka kwangu, lakini ya maisha ya mtaani ni magumu sana sana.
Ni kitu gani ambacho unajutia katika haya maisha yako sasa hivi?
Sasa hivi kitu ninachojutia, natamani hata yule mwanaume alonizalisha ningekuwa naye mpaka sasa hivi, ningekuwa naitwa mama fulani, tungejenga maisha akaenda, kuliko ambapo niliachana naye nikajua maisha yapo mengine, lakini kumbe napoteza tu muda na hamna cha maana nachokifanya. Najutia sana. Maana hata sasa hivi ukiangalia location mtoto wangu alipo, sijui yuko wapi, sijui amekula, sijui hajala. Baba mwenyewe hata kuongea naye kwenye simu hamuongei, ni matusi tu mwanzo mwisho. Yani
Na ndugu zako mara mwisho kuwasiliana nao lini?
ndugu zangu nawasiliana nao, na mamangu mdogo yuko hapo, naongea naye vizuri fresh, lakini tangu nimeumia hapa na siku kama tatu sijaongea naye wala sijampigia simu, na akipiga nakata kwa sababu ataanza kuniambia shaanza sijui nini.
Anajua unahangaika.
Mama mdogo anajua kazi yangu ninayoifanya.
Magumu
Magumu ninayopitia nikimwambia anakwambia Dar es Salaam utaishije.
yeye anafanya nini?
Yeye na mume wake ameolewa, mume wake ni fundi seremala. Yaani mimi hapa niko mwenyewe kama mwenyewe, na ndugu yangu labda nimekutana naye ndo ndugu yangu basi, kwa sababu ni kimkoa mmoja hivyo, lakini kwamba hata nitapata la kupata mtu fulani aje kunisaidia, hamna. Yaani una ile ndugu ndugu, ila nikiwa na hela hata popote pale nitakuja napelekwa, lakini zikinikatika tu kidogo simu. Yaani nataka kukupigia simu na shida na 30,000, muda huo inaingia, na shida na shilingi kadhaa, muda huo inaingia. Sasa huo sio binadamu na sio kusaidizana. Na mimi kuna muda nachoka, natamani na yeye anisaidie, hata kama ni mtoto mimi kwake, yeye bado ni mama tu.
Na kwa mfano mtu akitaka kukusaidia unatamani akusaidie nini?
Yaani kwa mimi nikipata mtu ananisaidia, naomba anifungulie biashara ambayo sitoweza kuhangaika, hata kama nitakuwa nalala humo humo na biashara yangu naifanya hapo hapo. Namshukuru, nitamshukuru sana, lakini sijui anipeleke sijui wapi, anipeleke sijui nikafanye kazi wapi. Sitaki kabisa kazi ya mtu sasa hivi, nimechoka. I think nimechoka, yani nimefika mwisho, yani nothing kabisa, nimechoka, nimetired.
So unawaambia nini madogo zetu au ndugu zetu wa dada zetu wanaotoka huko
Kwa mimi naambia ndugu zangu wasikurupuke, haya maisha haya. Sio kama mtu akakutoa huko anakutoa na kuambia twende Dar es Salaam sijui nini, hujui mtu kaanzia wapi mpaka kaitwa Dar es Salaam, mpaka ana chumba chake, mpaka ana gari lake, kapitia mambo mengi sana. Kama mimi nayopitia ni mengi sana. Na sijui ataniisha lini, namuomba tu Mwenyezi Mungu anisimamie. Lakini sijui ataniisha, ni mengi na ni magumu sana. Mengi, Uswahili Dar es Salaam ni mwingi mno, mambo ya ajabu ajabu mengi. Yaani huku utakuja na akili zako, lakini utakuta watu wana akili zao tofauti na hizo ulizonazo wewe. Na washauri kama wako mikoani waendelee na wasome, wasome wadogo zangu. Kama ni wakubwa wenzangu wafuate maisha huko huko waliko, lakini huku ni pagumu sana.